Ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kuhusu hatua zinazopaswa kuchukuliwa katika huduma za usafiri wa umma ili kujikinga na maambukizi ya homa kali ya mapafu inayosababishwa na kirusi cha CORONA. Ndugu wanahabari, napenda kutoa taarifa kuwa kufuatia taarifa iliyotolewa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto tarehe 29 Februari mwaka huu 2020 na tarehe 16 Machi mwaka huu 2020 kuhusu mwenendo wa mlipuko wa ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na kirusi cha CORONA ambao umeripotiwa kuanzia Wuhan, China na kusambaa kwa haraka katika nchi nyingi duniani. Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kupitia huduma za usafiri wa umma kwa njia ya barabara, reli, maji na anga imeona kuwa ni vyema itoe maelekezo katika maeneo inayoyasimamia. Lengo la taarifa hii ni kuwawezesha watumiaji wa huduma za usafiri kuchukua hatua za tahadhari na za kujikinga na maambukizi ya ugonjwa huu, hasa ikizingatiwa kuwa tayari ugonjwa huo umeshaingia nchini. Ndugu wanahabari, ugonjwa huu kwa mujibu wa maelezo ya Waziri wa Afya huenezwa kwa njia ya majimaji yatokayo wakati mtu mwenye ugonjwa anapokohoa au kupiga chafya, kugusa majimaji yanayotoka puani, yani kamasi, na mdomoni, mate, kugusa vitambaa au nguo zilizotumiwa na mtu aliyepata maambukizi ya ugonjwa huo au maeneo mengine yaliyoguswa na mtu mwenye virusi vya ugonjwa huu unaosababishwa na virusi vya CORONA. Kwa mantiki hiyo, imeshauriwa kuwa tahadhari kubwa ichukuliwe kwenye maeneo yenye mikusanyiko mikubwa ya watu. Baadhi ya maeneo yenye mikusanyiko mikubwa ya watu ni pamoja na kwenye vituo vya huduma za usafiri kama vile viwanja vya ndege, stesheni, vituo vya mabasi na bandarini. Maeneo mengine ni ndani ya vyombo vya usafiri kama vile mabasi, zikiwemo daladala na yale yaendayo mikoani yanayokwenda mwendo mrefu, treni, meli, vivuko na ndege. Ndugu wanahabari, Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano kwa kuzingatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais pamoja na Waziri wa Afya kuhusu kuchukua tahadhari za kujikinga na ugonjwa huu, inaagiza hatua zifuatazo zichukuliwe katika maeneo inayoyasimamia hususani ya usafiri wa umma. Moja, makampuni ya mabasi yaangalie uwezekano wa kuwa na vituo vingi maeneo mbalimbali ya mijini kwa kukatia tiketi ili kupunguza msongamano katika vituo vikuu vya mabasi. Baada ya kufungua vituo hivyo, iwatangazie wananchi. Aidha, serikali ipo katika hatua ya mwisho ya kukamilisha mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya kielektroniki ambao utapunguza kwa kiwango kikubwa mikusanyiko ya watu katika vituo vya kukata tiketi. Tunaomba sana ushirikiano wa wadau katika kufanikisha azma hii ya serikali. Mbili, tunashauri abiria wanaosafiri kwa mabasi ya masafa marefu wasisindikizwe na watu wengi ili kupunguza msongamano katika vituo vya mabasi. Tatu, ninaiagiza LATRA ndani ya siku 3 kukutana na halmashauri za majiji na miji ili kuweka utaratibu utakaodhibiti wingi wa watu katika vituo vikuu vya mabasi ya masafa marefu. 4, wamiliki, madereva, makondakta na abiria wa mabasi wahakikishe wanatumia vitakasa mikono, hand sanitizer, mara kwa mara, hususan baada ya kushika nyaraka au maeneo yanayoweza kuhifadhi virusi vya CORONA. Hii ni pamoja na pale wanapofanya makabidhiano ya fedha, tiketi, mizigo au kushika sehemu mbalimbali. Tano, naagiza LATRA kwa ushirikiano na wataalamu wa afya, Shirika la Viwango Tanzania pamoja na wadau wengine wakae ndani ya siku 3 ili kushauri idadi ya abiria watakaoruhusiwa kusimama katika mabasi ya mijini, yani daladala, na mabasi ya mwendokasi. Aidha, madereva na makondakta wazingatie idadi ya abiria wa kusimama kwa mabasi ya mijini, yani daladala, kama itakavyoshauriwa na wataalamu hao. Sita, Shirika la Reli Tanzania pamoja na Shirika la Reli la Tanzania na Zambia wahakikishe kuwa kunakuwa na vitakasa mikono, hand sanitizer, za kutosha katika stesheni pamoja na ndani ya treni kwa matumizi ya wasafiri na wafanyakazi kama ilivyoagizwa na Waziri wa Afya. Aidha, watenge vyumba maalum kwa ajili ya kuwafanyia uchunguzi wa ziada wale watakaoshukiwa kuwa na dalili za ugonjwa huo. Saba, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari na Mamlaka ya Viwanja vya Ndege wahakikishe kunakuwa na vitakasa mikono, hand sanitizer, za kutosha katika maeneo ya bandari na viwanja vya ndege kama ilivyoelekezwa na Waziri wa Afya kwa ajili ya matumizi ya wasafiri, wateja pamoja na wafanyakazi wao. Aidha, watenge vyumba maalum kwa ajili ya kuwafanyia uchunguzi wa ziada wale watakaoshukiwa kuwa na dalili za ugonjwa huu. 8, ninaiagiza LATRA, TASAC, TPA, TAA na TCAA washirikiane na wataalamu wa Wizara ya Afya kuandaa matangazo na kuweka utaratibu wa kutoa elimu ya kujikinga na maambukizi kwenye vituo vya mabasi, malori, reli, bandari, vivuko, viwanja vya ndege pamoja na ndani ya mabasi, treni, meli, boti na vivuko. Matangazo hayo yawe katika mfumo wa vipeperushi, mabango, sauti na picha. 9. Namba za simu za mawasiliano zilizotolewa na Wizara ya Afya ambazo ni 08 00 11 0124 na 08 00 11 0125 kwa ajili ya kutoa taarifa ya uwepo mtu mwenye dalili zinazohisiwa kuwa na ugonjwa huu zibandikwe ndani ya vyombo vyote vya usafiri katika maeneo yanayoonekana kwa urahisi na kwenye vituo vya treni, bandarini, vivuko na viwanja vya ndege. 10 na mwisho, naiagiza LATRA TASAC, TPA, TAA na TCAA ishirikiane na wataalamu wa Wizara ya Afya pamoja na wamiliki wa vyombo vya usafiri kuweka utaratibu wa kupulizia dawa ya kuua wadudu katika vyombo vya usafiri. Imetolewa na mimi Mhandisi Isaac Alois Kamwelwe, mbunge, waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, leo tarehe 18 mwezi Machi mwaka 2020. Msongamano kwenye vituo vya mabasi, lakini pia msongamano ndani ya mabasi ambayo kwa mfano tuchukulie mfano wa mabasi haya ya mwendo kasi, hayana viti vingi, yametengenezwa tangu kiwandani kwamba iweze kuwasimamisha watu. Ndiyo maana katika maelekezo yangu nimesema LATRA pamoja na wadau hao wa usafirishaji wa mabasi pamoja na madaladala waweke namba ya watu ambayo kwa mfano kwenye haya mabasi ya mwendokasi lazima wawepo wa kusimama, lakini waseme kwamba idadi ya wanaoruhusiwa kusimama ni kiwango fulani, kwa sababu kwa mujibu wa taarifa ya uambukizaji inaonekana kwamba tukiwa kwenye umbali wa nusu mita na tuko wasafi na tuna discipline, kwamba vile virusi havipeperuki na vikakukuta, ni mpaka ushike au mtu akohoe. Na ndio maana pale ambapo unajihisi kwamba wewe unakohoa ni vyema ukajifunga vifaa ambavyo vipo tayari. Lakini kwa suala la ukataji wa tiketi ambao kunakuwa na msongamano makubwa, ndio maana kwa taarifa yangu nimesema ukataji wa tiketi, wale wenye mabasi wajitahidi kutengeneza vituo vingi vya kukatia tiketi ili kusiwe na msongamano. Lakini na mimi waziri wenu nina zaidi ya miezi 6 nilielekeza waandae mfumo na mfumo tayari umekamilika. Kilichobaki tu ni kukamilisha taratibu za kisheria ili tuweze kuutangaza. Kwa maana kwamba tutakuwa na mfumo kwenye mabasi yaendayo masafa marefu, lakini mfumo kwenye treni zote, ndege tayari. Tunakata tiketi, sio lazima uende dirishani, tunakata kwa kutumia simu. Lakini malengo yote ni mpaka hata daladala, kwamba ukataji wa tiketi sio lazima uende pale. Unaweza ukakata baadaye unakwenda tu kupanda hilo basi lako. Ijapokuwa kwenye daladala itabidi tujipange upya. Kwa hiyo katika maswali yako hayo tayari, na niseme tu kwa serikali hii ya Chama cha Mapinduzi, we mwenyewe umeona matangazo, umemwona Mheshimiwa Waziri Mkuu hatua ambazo ameanza kuzichukua, ikiwa ni pamoja na kufunga shule, yani kuhakikisha kwamba ile mikusanyiko inapungua ili tuweze kupunguza maambukizi. Na pamoja kwamba ni nani, lakini kuna maeneo mengi sana serikali inayafanyia kazi, hata bunge linafanyia kazi ili kuhakikisha kwamba misongamano hii inaondoka. Lakini kwenye suala la usafiri, kwanza tu niseme kwamba kama serikali tayari tumeshasitisha safari za ndege kwenda India baada ya serikali ya India kuamua kwamba katika hiki kipindi mpaka tarehe 14 mwezi wa 4 haitatoa visa. Ni serikali nyingi zimeanza kuchukua hatua, lakini na sisi tumeanza kulingana na ukubwa wa jambo lenyewe. Sasa hivi tuna wagonjwa wawili ambao wamethibitika katika nchi yetu. Sasa kadiri jinsi ambavyo idadi itakuwa inaongezeka, hatua zitachukuliwa ili kuhakikisha sio tu kwa kuvuka mipaka, lakini unaweza ukakuta hata humu ndani tukaanza kusimamisha safari. Nchi ambazo zilikumbwa na hilo janga kama vile China, unaona hatua walizozichukua. Wala hatuna haja ya kujifunza kipya. Wenzetu walisema kila mtu akae nyumbani kwake. Walifunga mpaka maofisi, wakafunga mpaka shughuli za viwanda, na kweli tunawaona wamefanikiwa. Kwa hiyo na sisi tayari umemwona Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshaanza kuchukua hatua, na leo amechukua hatua nyingine kuongeza shule mpaka vyuo vikuu kwamba wanafunzi wasije. Kwa hiyo na hilo suala pia, mimi kama waziri wa uchukuzi na usafirishaji, Kwenye mipaka pia tutachukua hatua hiyo kulingana na madhara yanavyozidi kuwa mengi, basi tutaona kwamba kuna haja. Lakini nikwambie tu kwamba nchi yetu inaungana na nchi nyingine, wakati mwingine kwa nchi kavu, na mipaka yetu wala hatujaweka ukuta. Kuna watu wala wahitaji kwamba watasafiri na gari wala na nini, kwa mguu, lakini anakrosi anaingia nchi nyingine. Sasa hilo nalo linahitaji tu elimu kwa umma kwamba, na bado kuna nchi ambazo unakuta kwamba wako huku lakini wanategemea huduma kutoka nchi nyingine. Zipo hapa hapa kwetu Tanzania. Angalia mpaka kama wa Zambia pale Tunduma, utamzuia mtu kucross pale? Lakini kinachohitajika tu ni kwamba wote tuwe na sensi ya elimu ya usafi. Tuogope kwamba ugonjwa huu ukisha kuingia kupona ni kazi na kwamba haujapata kinga.